Ni siku ambayo tunamaliza mwaka kwa ajili ya mpendwa baba yetu Mzee Nestor Kato.
Ndio.
Tunakuambia upumzike kwa amani. Tunakutakia maisha mema mbinguni. Uzidi kutuombea sisi kama familia, ndugu jamaa na marafiki. Tunasema baba pumzika kwa amani, baba pumzika kwa amani, baba pumzika kwa amani. Amina.
Nani?
Tunapenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya familia ya marehemu Nestor Kato kusema kwamba mama, tunakushukuru kwa muda ambao umeishi na baba yetu akiwa katika maisha ya uhai miaka 52 ya ndoa, na tunakushukuru pia kwa kumhudumia baba kwa kipindi cha miezi 10 kipindi wakati anaumwa, na Mungu akaweza kumuita kumpokea katika nafasi ambayo amemwandalia. Pia napenda kuwashukuru ndugu zangu wote ambao wamekuwa bega kwa bega kwa kushirikiana kumsaidia baba katika maumivu yake aliyoyapata wakati wa uhai wake, na tunashukuru wote waliotusaidia kwa ajili ya kupumzisha vyema baba yetu mpendwa. Tunasema asanteni, asanteni na Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, lakini pia tunaendelea kushukuru kwa uhai na pia tunawashukuru wote ambao watajitokeza kwa ajili ya kuelewa matanga na kuendelea kumwomba Mungu ampe mama yetu nguvu, kwa sababu yeye ndio mhusika mkuu ambaye tukio hili yeye ndio kaishi naye miaka mingi kuliko watu wowote. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwa na nguvu katika imani, tukiwa tunatarajia kwamba nasi sote tutaenda kuungana naye mbinguni.
Wewe kama kaka mkubwa, kuna lolote ambalo unaweza ukawaambia ndugu zako au kwa kuwasihi baada ya mzee kuondoka?
Baada ya mzee kuondoka ndio muda mwafaka ambapo kama familia inabidi tuwe wamoja kwa ajili ya kumwenzi ambaye yeye ndiye aliyekuwa anatufanya tuwe wamoja. Kwa hiyo ili kuurithi ule umoja wetu tufanye kwamba tukae pamoja, tumuenzi kwa kukaa pamoja.
Ndio.
Ndio kitu ambacho ni kizuri zaidi ambacho tunajifunza kutoka kwa mzee na kukiendeleza, kwamba tuendelee kuwa wamoja katika familia, tusitetereke kwa sababu yeye kaondoka, ili hiyo ituweke nguvu zaidi kwa kuwa wamoja zaidi.
Okay. Ndio.
Nashukuru sana kwa siku ya leo
Mm.
kwa kumwenzi baba yetu tangu amefariki. Tunamshukuru sana kwanza kwa elimu aliyotupatia na mengine mengi. Mimi sina mengi ya kuongea, ila nawashukuru majirani wote, tuseme si niwaite wananzengo, yani wanakijiji wote ambao waweza kuishi na baba na mama, ambao pia bado anaendelea kuishi na mama.
Mm. Ndio. Wanakijiji wote. Mm.
Kwa kweli nawashukuru sana, maanake bila wao tusingeweza, na bado wanaendelea kutusaidia kwa sababu sisi hatukai hapa, na ukiangalia mambo yote ni wao.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Tunashukuru sana kwa hilo, hasa kwa wanakijiji kwa ujumla.
Amen. Mm.
Siwezi kusema kwamba natoka hapa namshukuru kila mmoja, itakuwa ni vigumu, lakini mimi rohoni mwangu najua kwamba nawashukuru wote wanakijiji, kwa sababu ndio wanaweza kuishi na ndio wanaoishi na wazazi wetu hapa, maana sisi tuko mbali, lolote lile baya wao ndio wanafanya nini, wanaweza kutatua.
Mm. Mm. Sawa sawa. Asante.
Kweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu nikimzungumzia marehemu kama baba yangu, alikuwa ni mtu ambaye anapenda maendeleo, alikuwa ni mtu ambaye anathamini kila aina ya mtu, alikuwa habagui. Alafu kingine aliweza kutusomesha watoto wote, kwa sababu ana watoto wa kike na watoto wa kiume. Aliweza kutusomesha bila kubagua kwamba elimu anampa mtoto wa aina gani. Kwa hiyo alitusomesha wote na alitujenga misingi ya dini, alitujenga misingi ya upendo, kuwapenda watu wa aina yote bila ubaguzi. Na ndio maana siku ya leo unaona kuna watu wa aina tofauti tofauti ambao wamekuja kusherehekea sherehe ya kumaliza msiba wake. Mimi namshukuru sana mama kwa sababu haya aliyokuwa anayafanya marehemu walikuwa bega kwa bega. Kwa hiyo pamoja na baba kufariki, lakini mama ameendelea kutuweka pamoja. Anatuweka anahakikisha tunakuwa pamoja, anaendelea kuzitunza mali za baba alizoziacha, anaendelea kuendeleza pale ambapo mzee aliishia. Anaendelezea. Nashukuru sana familia yangu. Ninawashukuru ndugu zangu, waume zao, mume wangu na watu wote ambao wametuzunguka kwa sababu wamekuja kuungana na sisi kwa ajili ya kufanya hiki kitu, hii sherehe